Mpoki.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi niko vyema bwana, ndugu yangu.
Huku Ukraine bado tuko vizuri huku Ukraine.
Eh.
Wanasema huku Ukraine bana, ili kundi la Wagner hili hawa Wagner hawa aka wanamuziki wanaitwa the musicians.
Mm. Mhm. Kwa nini wamewapa jina la The Musicians?
Ndio jinsi walivyo, wanapenda sana muziki.
Okay.
Wakiwa vitani, wakiwa wanapumzika, wanachukua magita, wanachukua ngoma, wanafanyia, wanaanza kucheza. Yaani hawa Wagner wao wakiwa vitani wamechoka sasa, wanaanza kuchukua ngoma huko, filimbi, vinanda na nini, chomeka chomeka hapo, wanaunda studio, wanaanza kucheza.
Eh. Ehe.
Kwa wanaitwa aka the musicians, Wagner, wanamuziki, wataalamu wa hizi kazi.
Eh. Ehe. Ndio.
Kazi wao sio mandazi, hawaogopi kufa, hawaogopi nini, mbele mbele yao cha msingi wao wamekamilisha jukumu hapa duniani.
Ehe. Eh. Ndio.
Alisema nani ule anaitwa James Monroe? No, sio James Monroe, ule nani anaitwa Miles nani ule jamaa, ule mwandishi wa vitabu ule mwandishi
Nani? Dr. Myles Munroe.
Myles Munroe alisema kwamba kwa mtu ambaye amekamilisha majukumu yake hapa duniani
Eh. Mhm.
ni sana kusema kwamba ameenda kupumzika akifa.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa mtu ambaye amefanya mambo mengi duniani, ya dunia ikamtambua, jamii ikamtambua, akasaidia jamii, huyo mtu akifa ni sana kusema kwamba ameenda kupumzika.
Eh. Eh. Ehe.
Mwakilembe, mambo ni mpela mpela, mambo ni mpekeche mpekeche, yajayo hayafurahishi hata kidogo, yajayo yatakushangaza.
Ndio. Mhm. Eh. Sawa sawa.
Sasa huko nchini
Na kuna kisa kimoja kilitokea juzi juzi hapa kwenye mataifa kama Finland, Sweden,
ndio
Denmark na Netherlands. Ni watu ambao walichoma Qur'ani na ni kitu ambacho ni kitu cha ajabu, lakini sasa kwa habari za chini chini na za wadau wetu ambazo haziwezi kutangazwa kwenye vyombo vikubwa vya habari, ni kuwa kumbe serikali za hawa watu hazitaki kujiunga NATO.
ndio
Ila sasa kwa sababu bwana mkubwa kaongea, bosi na bosi akiongea lazima umsikilize ambaye ni Marekani. Kama maana huo umoja wa NATO ulianzishwa na Marekani mwaka 1949, lakini kwa sababu bwana mkubwa kaongea, sasa wao watajiondoa namna gani? Ndo hiyo ikaja kuwa wamechoma Qur'ani ili wasiqualify vile vigezo vya kuingia NATO. Na maana NATO kuna mlolongo, pamoja na kuwa umeweka fomu zako na nini, lakini kuna vigezo vingi ili uwe mwanachama wa NATO, iweje, iwe vipi, iwe hivi na hivi na hivi. Na nikaona hili sasa hapa mwarobaini wake ni bwana Mwandagase. Sasa hebu tuambie bwana.
Mwakilembe, wenzetu huwa wana tabia ya kukusanya maoni.
Ehe.
Afrika ndo wasinaga huo utamaduni wa kukusanya maoni.
Eh.
Kiongozi anaamka huko, mimi ni msomi, mimi ni msomi, msinitanie, this is my professional.
Ehe.
Hiyo Mwakilembe inafanyika Afrika peke yake.
Ehe.
Afrika ndo bado kuna ujinga ambao nakuta viongozi wepesi wa kujisifia sifia kwamba wao ni wasomi, wamesoma si Marekani, wameenda si Utabagi huko, si Bavaria, wakasoma miaka 3, wakaenda Marekani wakachukua diploma sina nini, si diploma ya kutafuta wanyama.
Mhm.
Lakini wenzetu wana tabia kila siku ya Mungu, kila jambo linalofanyika kabla serikali haijachukua maamuzi, mara nyingi huwa lazima isikilize maoni ya wananchi wanasemaje.
Mhm. Eh. Sawa.
Yaani Marekani wanapotaka kuingia vitani na China 2025, itabidi Marekani kwa miaka hii miwili, itabidi Marekani wakusanye maoni ili waangalie inakuwaje.
Mhm. Mhm.
Sasa tofauti ni kwamba wenzetu huko nchini Denmark, huko nchini Switzerland, huko nchini nani Sweden, na Netherlands huko, wenzetu wametafuta maoni, wagundua kwamba mataifa hayo Denmark na Sweden, kumbe wananchi hawataki serikali zao Zijiunge na umoja wa kujihami wa NATO.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Hawataki serikali zao ziwe sehemu ya umoja wa Ulaya. Hawataki serikali zao zijiingize kwenye migogoro ambayo haina mbele wala nyuma, haina miguu wala kichwa.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, kilichotokea ni kwamba wanafanyaje fanyaje sasa ili wasijiunge?
Ah. Ehe.
Kwa sababu ili ujiunge, walivyoangalia wao CV yao iko safi,
Ndio.
CV ya Denmark iko safi, CV ya Sweden iko safi.
Eh. Ehe.
Sasa wakaona hawa ni kwamba wale wakiomba moja kwa moja wanaruhusiwa kuingia.
Ndio.
Denmark akiomba,
Mhm.
Sweden akiomba labda, ama Sweden na Finland wakiomba, moja kwa moja wanaingia kwenye umoja wa Ulaya pasipo vikwazo vyovyote hivyo, sababu wao CV zao zipo safi. Mwakilembe, ikabidi watu wabuni mbinu,
Eh.
ikabidi sasa waanzishe
Mhm.
zongo ili wachafue CV zao.
Ah.
Lengo kubwa la mataifa ya magharibi hayo ambayo nimeyataja hapo juu, la kuchoma Qur'ani,
Ndio.
lengo kubwa lilikuwa ni kwamba hawataki kujiunga na umoja wa Ulaya,
Ehe.
hawataki kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO,
Eh.
hawataki kuwa sehemu ya matatizo. Sasa wanafanyaje? Na hawawezi kugoma, kwa sababu wakigoma itakuwaje?
Watawekewa vikwazo.
Watawekewa vikwazo.
Eh.
Kwa hiyo njia pekee ni kuchoma Qur'ani.
Ehe.
Unapochoma Qur'ani
Eh.
unaamsha hisia duniani,
Ndio.
unaamsha maandamano,
Eh.
unakuwa umeanzisha shida.
Mhm.
Kwa hiyo sasa unakuwa tayari umeshachafua CV yako.
Mhm.
Kwa hiyo Umoja wa Ulaya hautakupokea kwa sababu wewe ni mchafuzi tu.
Ndio.
Ndio maana unaona Denmark wamechoma Qur'ani, tena serikali ikatoa polisi, polisi walikuwa wanasimamia uchomaji wa Qur'ani Denmark.
Mhm.
Sweden wamechoma Qur'ani, polisi walikuwa wanasimamia uchomaji wa Qur'ani Sweden na maeneo mengine.
Mm.
Lakini huku duniani sasa, huku Uturuki maandamano, na Uturuki ni mwanachama wa umoja wa kujengwa NATO, na ikatokea mtu mmoja akapinga mwingine asiingie, manake huyo mtu hautaingia.
Mhm. Okay. Mhm.
Kila mwanachama. Na Uturuki ni moja ya nchi ambayo sawa Mwakilembe ndio ina jeshi kubwa
Eh. Okay.
NATO, ndio ina jeshi kubwa NATO, na ni nchi ambayo ina ushawishi mkubwa NATO, sawa.
Okay. Mm.
Lakini pia Uturuki na Sweden, Uturuki na Denmark hawaelewani, kwa sababu kule Denmark na Sweden wapinzani wakubwa waasi wa serikali ya Uturuki wamehifadhiwa kule kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa Uturuki na Sweden na Denmark hawaelewani, hawaivi sehemu moja.
Mm.
Kwa hiyo Denmark, Uturuki amesema hivi, yaani liwalo na liwe, jua liwake, mvua inyeshe, hawatakaa waruhusu wapige kura ya Sweden ama na Finland kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO.
Ehe. Eh. Mhm.
Hawatakaa wafanya hivyo kamwe, kamwe.
Huyo ni Uturuki. Huyo ni Uturuki.
Huyo ni Uturuki.
Ah.
Kwa hiyo Mwakilembe, ndivyo jinsi ilivyo kwa wananchi wa Sweden, wananchi wa Denmark hawataki wao wajiunge katika umoja wa kujihami wa NATO, hawataki.
Ah. Mm. Mm.
Ndio maana vurugu hizo zinaibuka, hizo vurugu sasa hivi, kwa sababu hawataki.
Mm.
Sio, umenielewa?
Ehe.
Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo.
Okay.